What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. And good people, we are back here. A year has started. Maybe let me wish all of you a happy new year as we start another year. I hear that we are targeting to build for more people their homes. Building at home is very beautiful. We are in another world, another side of the country. Hii ni kama nchi ingine. Huku wanaita pande za Kibwezi ukielekea Mtito wa Ndei. Wale wanajua it's on your way to Mombasa. We started this project some months ago. I think I'm coming back here the second time kutoka nipime nyumba. Mimi ndio nilipima na nikaachia timu, safari kaanza. Sawa sawa. So we are here. This is our house. My roofing guys were here. They did this amazing job. Hawa wa kujenga from foundation to wall plate, they did that amazing job. Welders, they came wakachomelea. Na hapa ukiangalia kazi yetu ndio hiyo, and it speaks for itself. Sawa sawa. We are here on a process of plastering, but this house has a lot of beautiful lessons. Number one lesson is that it is possible to build your home. That is number one. Sawa sawa. And I will say that as a year starts, I understand we have those who tried last year, who started the process, but they didn't make it. I want to declare that this is your year. As a year starts, I want you to put yourself in prayers, to put God first, na umuombe tu safari yako ya ujenzi ianze. Building at home or building your home is one thing that I see a lot of financial advisors telling us that kujenga nyumba ushago sijui ni nini nini, but I'll tell you that let's ask a lot of people who went into depression in 2020, 2021 during COVID. The most of people went into depression kwa sababu ilikuwa inafika mahali hata huwezi lipa nyumba pale unakaa. Ukifikiria kukimbia nyumbani unapata mambo pia ni ngumu juu hauna nyumba kule. So we are saying that if you are in good position, just plan na ujenge ushago. Ukijenga ushago inakuwa tamu sana. Even after once you retire, like our client here, mnasikia ndege zinaimba. It is called Kibwezi. Najua watu wanashangaa hii ni Ukambani gani hii? Last time nilikuwa hapa kulikuwa kumekauka, sasa hii kumebadilika, it's green and the place, the environment is nice. Ukiangalia, it is just amazing. Sawa sawa. So we are here, my team is here, they are doing plastering. The journey has started. A lot of lessons, as I've indicated. Number one lesson being that you can always build your house no matter where you come from. Unajua kuna watu wanaogopa kunipigia simu kwa 0790 93 28 78. Wanaogopa kunipigia kwa sababu they feel they are far away from Western. Kuna wale wanafikiria mimi najenga Western peke yake, but for those who know my work, ukiangalia roofs ni ile yangu, ukiangalia walling urefu, the height ni ile yangu, foundation height. I want to go round at least to get to see. Ukiangalia windows ni zile zangu, sawa sawa. So I want to go around the house, I show you some of the things that I feel we are here. And I'm coming in to at least also use this opportunity to advise people when you are buying stones. Hii mawe ya grey huwa inakuwa mzuri, lakini si mzuri sana pia saa zingine ikifika kwa mambo ya key. Hata client hapa anataka key, but I want him to think about it. For me, I think key is not a good idea kwa sababu ya ukiangalia mawe venye iko hii, najaribu kuangalia hata ukipiga transi itatokea haja, na si ati mimi nina discredit hii mawe, but truly speaking, I feel like key is not idea for this house. Hii nyumba ni ya kupigwa tu plaster, though he wanted, even my team wameanza kuzifungua, but I feel it's not late. We can just do plaster, nyumba yote ipigwe plaster, alafu sasa ata, but decision is upon him. That's why we respected it, but I would like him to, before tuende sana tuanze kupiga hiyo key, I would like him to think about that. So when you are buying your stones, it's also advisable that you check on quality. Sisemi hii ni bad quality, but si mzuri, si hata nyinyi mnaona.
It's not bad quality, but it's not good for key. That is my view. Sawa sawa. So the house is here. You look at the height. Nyumba iko mrefu vizuri. I think I will also be giving you breakdown. We have been doing this work, though mimi naifanya tu, napea watu instructions while away, but it's my team. That's why unaona foundation. Angalia hiyo foundation, ndio hiyo hapo. Foundation imeenda shule. Angalia hiyo height. Angalia hiyo nyumba. Nyumba imeenda juu sana. Sawa sawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, and then juu mawe ikawekwa pia. So this is our house. It's an amazing house as you can see. Tuko hapa, kazi inaendelea tu. Team iko hapa, tunaanza mambo ya plastering. Though those plastering sasa huku nyuma ndio unaona wameshapiga hiyo mshipi because they are ready to start keying. But look at these stones. Ukiangalia hizi mawe, unaona sasa kama hii na hiyo, so hakuna ile uniformity number one. Alafu pia ukiangalia unaona sasa mawe kama hii, unaona hii mawe hii. Please good people, I want people to understand that I'm not discrediting hizi mawe za grey, but I'm saying ukinunua mawe ukiwa na intentions za key, quality is very important. Unaona hii sasa, hizi hazitatokea vizuri sana tukipiga key. That is my view, but tutakuwa tunaifanya because client requested us that angependa key. We have myth and conception about plastering your house and key. Number one myth and main one is that key is cheap. Unasave kwa simiti. Mtu anasema, hey, ukipiga key utasave kwa simiti, usave sijui kwa nini, usave kwa nini. Lakini sisi tunawaambia ukijenga nyumba yako ukipiga key na usipopiga key, hiyo cost inakuanga tu almost the same. Maybe most people don't understand when I say that. What we are saying is this. Unaona ndio tuweke key tunafungua mitaro hivi. Unaona hizi venye zimefunguliwa hivi, ama hata ikiwa kujengwa huwa zinaachwa na hizi spaces. Sasa hizi spaces ndio unakuja unapiga ndani simiti vizuri, alafu unachonga, unachonga, unaweka key vizuri, unapiga. Unaona sasa ile simiti inajaza hapa na hapa inaweza piga hii mawe nini. Unaona kama haijachongwa venye inakaa. Sasa ndio ukuje ufanye nini, unapata ile simiti inapiga plaster yenye ingepiga plaster hapa itatumika kwa hii mtaro na hii. Maybe people need to start thinking about that, kwa sababu hata tu wale wenye wanajenga watakwambia oh, quotation ya king na ya nini tofauti, but hawawezi kuambia mimi kuna wale tunafanyia plaster na kuna wale tunafanyia key. Mahali tofauti iko na mimi sitaficha mtu. Mahali tofauti iko na mimi sitaficha mtu ni ukipiga key rangi yake ni rahisi kununua Transil, for example, the entire of this house. Ukitaka ununue Transil upake mawe zikuwe shine, Transil yake it will cost you around 8,000 if I'm not wrong, kwa sababu ni 4,000 4,000 mikebe mbili, wanapiga moja wanapiga ya pili, nyumba yako iko sawa. So ikienda sana ni 12,000, lakini hiyo rangi ingine sasa hapo ndio mambo inakujia, and that is where difference comes in. Sawa sawa. People just need to get such information so that as they prepare to do their houses, mambo yao inakuwa iko sawa. So we are in Kibwezi, my team is here. Tuko hapa kuhakikisha tu tunatengenezea ndugu yetu nyumba yake. Though he is away, but we are coordinating this together just to ensure that at the end of the day anapata nyumba yake kwa njia iliyo sahihi. Sawa sawa. I want to go inside. I give you a tour of this house, this amazing house. And then from there, people, watu watakuwa na hizi frames mnaweka vizuri, zitatumika kwa blundering. Sawa, si tu kila frame mnaweka, hata mtafute mbaya mbaya ndio msimamishe, so that msitumie mzuri tena blundering tuanze kusumbukana. I want to go inside. Natumia mlango ya nyuma, mnaona foundation. Sisi kama kawaida ni Ukambani, lakini tunaweka foundation. Yaani unajua idea, this is the idea. Wacha nisimame hapa kidogo, na pia watu wasifikiria ati tunainua sana. Ni mawe mbili pande ya huko, si mnaona ni mawe mbili, alafu huko sasa ndio inatupatia kubwa. Now I understand people will say that Ukambani si hakunyeshi sana, ungeweka tu ka foundation chini, lakini si hata nyinyi mnaona. Wacha nisonge. Unajua uzuri wa hii place, naweza songa na muone nyumba na side ya nyuma pia. Look at that house, look at the height. Kila kitu inakuwa sawa. Foundation pia si tu mambo ya kucorrect maji, pia ni urembo wa nyumba. Nyumba isibaki kama ule mbilikimo mkora. Alikuwa anaitwa mbilikimo, kitu kama hiyo. Let me come in, niwaonyeshe tu nyumba yetu hapa. I will start from this side, halafu nikuje huku. We are prepared. We haven't started inside plastering. The reason being, tuko tunangoja ndugu zetu wa piping, material yao haijafika, but they are already on site. Tuko na electrician hapa, tuko na plumber, watakuwa wanamaliza kazi yao kesho ili waingie Vihiga Wednesday. Sawa sawa. So this is our house. Let me start from here. This is our veranda. Ukiangalia hii nyumba, client requested or he liked these grills and the team delivered. Ukiangalia hizo ni grills zetu, ndio hizo vizuri ziko hapo, and then we have a door here. Tuko na mlango hapa, mlango yake nayo ndio hiyo hapo imeingia. So this is our front porch. On this side of the world, I will advise that afikirie mambo hii si ya kuweka kioo. Hii si ya, imewekwa hiyo provision, but I think tumeweka tu provision, but si lazima. But on this side of the world, I will advise hii grill ikibaki hivi, yani bila kuwekwa kioo, ukiwa umerudi village, badala ya kukaa chini ya mkuyu. Unajua pale kuna mti pale inaitwa mkuyu, acha nionyeshe watu wasisikiange tu mkuyu kwa hapo. Kama hujakaa pale, unaweza kaa hapa na upumzike na kaupepo kaingie na hizi grills. Usikie vizuri, pia usikie venye watu wengine wanasikianga huku nje. Sawa sawa. And then we have on this side of the world, it's always hot. So that's why I'm advising hii si lazima uweke nini, uweke grills, uweke milango. Then we have our window there. Let me go in. Let's see. This is our sitting room. A very nice one, a standard sitting room, as you can see, being supported by a dining room there. We have this, and then we have our dining here. Simiti huku ni kama wanapewa bure. Ati wewe ulisikia wapi Bamburi? Wewe ulisikia wapi ati simiti inauzwa 740 Bamburi? Enda Western uimbe mpaka ushangae. That also gives us a point that construction cost will differ from one place to another, because if they are buying 740 here, na sisi hii ikikuja huko kwetu, watu wanaanza kutuambia stories za 900, 100, 1,000. So mnaona hiyo maneno. So venye hiyo simiti inakuwa chini hivyo inamaanisha cost ina reduce. For example, when plastering a 3-bedroom house, you need between 200 and 200 and 250 for this 3 bedroom. Client lazima ajue, lazima atatumia simiti kama 300, 220 hivi. So unaona tofauti if in Western Kenya sisi tunanunua Simba, siku hizi nasikia wanauza 900, kamepanda. Unajua hao watu wetu wanatupeleka mbio kidogo bwana, but wewe ukipelekwa mbio unaacha, you don't quit. Yeah, you are not supposed to quit in any way. So I'm calculating 900 minus 740. Unaona hiyo ni tofauti ya 160 shillings. I try saying this so that people can get a reason why there is always difference in costing from one place to another. Now 160, this 160 difference hii tumesema tunataka like 220 bags. Unaona ni tofauti ya 35,200 na hiyo iko kwa simiti. Mchanga huko ni kama wanapewa bure, lakini wewe enda uchukue ya bure mahali umeona. But I'm saying their sand price si expensive. Mawe ndio ilisumbua kidogo na hata foundation. Kwanza hizo ndio vitu zilidelay project yetu. We have our kitchen here, as you can see. This kitchen I'm going to introduce just little changes that I have asked my client. My team had walieka hapa dirisha, but this window I want it to be here so that tuko wet area inakuwa away from the door kidogo, inakuja hapa. So I've told them nataka wachukue hizi mawe za hapa warudishe pale, alafu hiyo Wakuje waweke hapa just to ensure that also the planning of the place is nice. Tukuwe na cooker, tukuwe na fridge, yani hizo ni provisions tunaweka. Hatusemi client ataweka hizo vitu, but tunaweka hizo provision so that when that time comes, nyumba iko kwa ile English tulikuwa tunaita self contained. Then we have our rear porch here. Of course, you can see it's amazing. We have a provision there. Mambo ya solar itakuwa huko ndani, sawa sawa. This is Ukambani and we have a lot of sun. Sun. Oh, and when you have a lot of sun, the only way, we always tell people around the world, or we are telling our people that, hey, listen, sometimes something that is looked upon as a challenge, you need to take advantage of it. So if you are coming from this side of the world and we have a lot of solar, nikisema solar ni jua, we have a lot of solar on this side of the world. One thing that you can ever do is utilizing that solar. Sasa hapa client anaanza kufikiria mambo ya solar system, anaweka mambo ya solar ndio hata Kenya Power wakikuja, Kenya Power ikuwe tu backup. Sawa sawa. That tells us that in life, something that people look at and feel like it is a challenge ama iko na nini fulani, sisi tunawaambieni the best way to help you is ensuring that you use that challenge to your advantage so that usibaki mtu wa kulia ati sisi kwetu hakuna maji. Wewe kama kwenu hakuna maji, anza kufikiria, haya, hakuna maji, hey. Can I sacrifice na nichimbe kisima ya nilete ile machine? Uliza tu, even if it cost you 2 million, jiulize, huku kwetu maji inasumbua, nikitafuta wale watu wa maji wakuje wanichimbie hapa kisima yangu vizuri na ninunue tanks kama 10,000, ununue kama 10, uziweke pale, uzijengee ni inaitwa investment. So ukitumia extra coin usianze kulia, Isaac, wewe unajua ni pesa ngapi? But at the end of the day itakuwa na return, kwa sababu utaanza kuuza hiyo maji, utakuwa tu unauza hiyo maji unapata kakitu, unauza hiyo maji unapata kakitu. Unaweza pata hata umesupply watu kwa village mzima, wewe ndio umewekea maji, pia wewe umejifanya water. Kila mwisho wa mwezi unatuma bill, mtu asipolipa umekata, mtu asipolipa umekata. So we are saying that in life, every challenge that we face, we ought to use it positively badala ya kulia. Wewe uko pale unataka kujenga nyumba yako, unaangalia mambo ya pesa inakuwa changamoto. Mimi nakwambia, one thing in construction that I believe is having faith and starting. Start with what you have. Ukisave 500,000 ya kujenga, believe me you, number one, you will either pata mgonjwa at your place. Number two, ng'ombe yenu itakuwa inazaa na inashindwa kuzaa, daktari anakuja, unalipa 5,000, ushabaki na 495. Hivyo ndio unapata pesa inaenda. So tunasema if you are planning to also do such a project, you can always start. Start by buying those material. Nunua hizi mawe, nunua hii kokoto, hakuna mtu ataiba kokoto. Na and also let's avoid this mentality yenye most of our youth tumeingiwa na hii mentality ya ukijenga nyumbani unarogwa. Unarogwa, utazeeka kama unaishi kwa mabati huko ati utarogwa. Jenga. Ile kidogo unapata, talk to God, let him guide you. God will always guide you, na mwisho wa siku utapata umefanya. Sawa sawa. This is our first bedroom. Pole kuongea sana, but it's a calling. It seems like I have this calling of preaching. So I will one day be a preacher. Sawa sawa. And not just preaching also. My preaching is all about giving people hope, letting people know that these things can happen in God. Sawa sawa. There we go. That is our first bedroom. And then on this side, we have our second bedroom here, where my team is currently sleeping. Unaona team inalala hapa. I have asked them a question that, hey, hapa kuna dirisha kubwa tena sana, mnalala aje hapa? And they laughed and said, ukijua hapa kuna joto ingine ya ajabu. It tells you something that this side of the world, Kuna mambo ya usiku inakuwa warm. Sawa sawa. Unaona hata hawana blanketi na wanalala. It can tell you something. We are saying that when we say that it means that ni something na kitu nilikuwa nasema pale kwa veranda. Si lazima uweke vioo, lakini madirisha weka vioo. Lakini venye tumeweka hii grill hivi. Sasa mimi nakwambia client, tafuta net with these grills, weka vioo. Usiku wewe unafungua tu madirisha unalala. Unalala hata huko hakuna umbu, kwa sababu umbu pia zinaogopa joto. Sawa sawa. So this is our common washroom, as you can see, very amazing, very nice, as you can see, iko hapo. Hii ni mambo ya plumbing, mnaona inaendelea hapo, watakuwa wanatengeneza, itatengenezwa vizuri. I will be here to showcase the last, tukishamaliza mambo ya plastering ya hii nyumba, because we have a very nice project again. When this guys maliza hapa, we are moving hapo, tunaingia Taita Taveta kidogo. Watu wa Taita Taveta, mtukaribishe, mtukaribishe venye watu wa Ukambani. Kwanza watu wa Migori, thank you so much. Nilifungulia huko mwaka na naona mwaka yangu iko sawa sawa. I will be showing you what we are doing in Migori. Kazi iko pale inaendelea, tushapima nyumba pia, wako huko wanajenga. Sawa sawa. I come here, this is our master bedroom, very amazing as you can see. Iko very fantastic, iko on top. Na nini iko hapa? Iko on top. Ukiangalia mambo hapa si mbaya. Very nice, good size. I know those who have worked with me, mimi huwa nawaambia, mimi bora master bedroom iko kubwa, alafu sitting room iko spacious. Mimi sina kitu ingine naomba. Hizo vitu zingine tunaweza kuwa tu tunacheza nazo hapa hapa. Client hapa amepata nyumba iko kubwa vizuri. Then we have our master bedroom here. Mambo ya maji ndio unaona inatengenezwa. I know hii for me on this bungalows huwa nataka tufanye baada ya hii room ikishakuwa hivi, because there is also one thing that I always tell clients out there, that when you are given that plan, in most cases you may not foresee what that room looks like. So ukikuja ufanye, for example, you are doing just a bungalow, ukuje ufanye ile kitu inaitwa, tufanye before tufanye slab tukoroge, as it's always advisable. The challenge huwa inakuwa unapata hiyo ni ikishaisha, hiyo room sasa ikishaisha, ukiangalia tena unaanza kuiangalia vitofauti. What if hii kuwa hapa, hii kuwa hapa, hii kuwa hapa, sitakaa vizuri tena, unapata unarudia kitu ulikuwa umefanya initially. That's why we always do this at this stage. Sawa sawa. Otherwise itarudishwa vizuri, hiyo karatasi iwekwe vizuri, kila kitu irudi venye ilikuwa. Sawa sawa. So this is our house, this is our amazing house. We have a frame there. I'm thinking that frame is not necessary there. I'll be talking to my client. Sawa sawa in that case. So on this side of the world, that is what we are doing. Kibwezi, I like you. Kibwezi, I love you. Kibwezi nimependa sana huku, the calmness, the reception. Kama watu wa Migori, watu wa Migori, I love you so much. Nilifungulia huko mwaka na nilifurahia the place, the way you welcomed us. Yani unaona hata nawaongelea na niko Ukambani na nawakumbuka nyinyi watu wa Migori. Nyinyi watu wa Migori ni watu wazuri. Watu wa huku nao ni wazuri sana. Working with them is also amazing. They are understanding. Unajua sometimes if you want your work to be done well, pia unapunguza siasa kidogo. Ukiweka siasa kidogo, siasa kidogo, I simply mean, we have gone some different jobs. So you go somewhere na unapata hata watu wali, tuseme nyumba ilimejengwa pale. Sasa ndio engineers wanakuja kukuambia hii height, hii height, hii height hapana. Lakini sasa sisi tunakuja tunakupatia good height, nyumba yako inatoka vizuri, alafu unaacha ndugu yako yeye alijenga yake ikiwa tu kwa matope, hakuinua vizuri, anataka sasa sisi tufukuzwe, hiyo height nyumba itaanguka kesho. And we have done it. The height is not bad. It's always amazing on any house, and that is why you look on at our house here. Unaona venye hiyo nyumba iko sawa. It's outstanding. Ukitembea hii mtaa This is going to be one of the richest people around. I always tell people that also when you build your home in one way or another, it brings respect to you. Ukipita mahali watu wanasema huyu ndiye ako na ile nyumba kubwa iko pale. Sasa huku Kibwezi tukitembea tembea, our young man here is going to join that league where this is going to be landmark. And landmark courtesy of Isaac's Insights. Tunakuja tunakupigia nyumba, and maybe also let me take this opportunity. Hawa vijana wanatufanyia roof, tunaweza chelewa kufika kwako, lakini usikuwe unakasirika kwa sababu unaona sasa ni timu mbili tu peke yake. So wanaweza chelewa kidogo, lakini mwisho watafika. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu, watu wa Ukambani. Isaac's Insights is around. I am your Muthoni. So if there is anyone planning to maybe say that Isaac, sasa tukupatie msichana wetu, mimi mlishanipea msichana wenu, niko naye naishi na yeye kule Western. So msianze kukua na hizo plans. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.